Mwalimu, umeutazama mchezo wa leo, Simba akiwa nyumbani anashinda mabao 3-1 dhidi ya Al Ahly. Mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu kweli kweli pale Libya. Pengine kiufundi nini ambacho umekiona leo Simba amekifanya na hatimaye imepata matokeo ya ushindi haya?
Kubwa ni kujitoa. Mechi kwa rahisi, nafikiri kupo ni ngumu zaidi ya kule ambapo walicheza mechi ya awali. Kwa maana hiyo wachezaji wamejitoa, lakini pia benchi wamefanya ile mipango ambayo ilitakikana kuweza kufanya. Lakini kikubwa tuwapongeza wachezaji kwa sababu ni kujitoa kwao ndio kumesababisha kwa tupate matokeo katika mchezo wa leo. Kikubwa kwa maana washaingia kwenye makundi, sasa kilichopo ni mwalimu kuendelea kuandaa timu kuelekea huko kwenye makundi ili waweze kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo wamefanya. Kwa sababu angalia katika game ya leo kimchezo tuliweza kuwazidi vizuri kipindi cha kwanza, lakini wakatutangulia goli. Kwa kitu ambacho tulikuwa tuwapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi, lakini kwa maelekezo ambayo anatoa kwa wachezaji kwa kuweza kumaintain katika performance ya kuweza sema bwana hawa wametangulia, sisi tuendelee na mipango yetu tutafanikiwa, na hatimaye wameweza kufanikiwa, lakini vile vile wameweza control game pia kwa kuweza kupata magoli mengi zaidi. Kwa kikubwa ni kwamba unajua kwamba timu hii ni mpya, lakini pia Watanzania wengi wanaamini kwamba Simba ikiwa nyumbani inakuwa haifungwi, lakini wachezaji waliokuwepo pia wameendana na hicho kitu ambacho kinajulikana katika sasa barani Afrika wote, Afrika Mashariki na Kati, kwamba Simba ni wabaya sana wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo tushukuru Mungu pia kwa timu hii mpya pia imeweza kuchukua kile kitu ambacho kilikuwepo msimu ya nyuma na kuweza kufanya vizuri katika mechi ya nyumbani. Lakini kikubwa mapungufu na mazuri yametokana kwa sababu tumeshinda, lakini bado kuna mapungufu, na hata kama kuna mapungufu kwa ni kazi ya mwalimu sasa kwenda katika uwanja wa mazoezi kwenda kurekebisha zaidi kwa kile ambacho kimetokea leo, yale mazuri waboreshe na yale mapungufu waweze kuyafanyia kazi. Lakini yote ya yote tuwapongeza Tanzania wote, uongozi wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla, lakini haswa kwa wachezaji ambao wamefanya kile kitu ambacho kimetakikana katika siku ya leo.
Okay, sawa. Umezungumzia kikosi hiki ni kipya. Pengine ukiwa kama mchezaji unapokuja kwenye timu ambayo wewe ni mchezaji mpya, lakini ni timu ambayo ina demand sana matokeo na unakutana na hali kama ya leo hapa Benjamin Mkapa, kitu gani ambacho huwa kinamuingia moja kwa moja mchezaji, na hata baada ya mechi akiondoka anaondoka na picha gani?
Kikubwa kwanza tuwapongeze kamati yote ya usajili kwa kuwasajili wachezaji. Kwa ingekuwa ni watu ambao wapo tusoa kimpira na kujua falsafa ya Simba, Simba ingeweza kuporomoka zaidi kwa maana kwa maigizo mapya mengi yaliyoingia. Lakini tuwapongeze kamati ya usajili, lakini tuwapongeze pia benchi la ufundi kuweza kutengeneza hii timu, kuweza kuwa pamoja na kufanya kile kitu ambacho kinatakikana na Watanzania na wana Simba kwa ujumla. Kwa maana kwa hilo kwanza tuwapongeze hao waliofanya swala la usajili kwa wachezaji hao ambao wamewapointi, ambao wanaendana na falsafa ya Simba, lakini pia kumpata mwalimu ambaye ameweza kuunganisha muunganiko wa kuelekea kule ambapo wana Simba wanapohitaji. Lakini mchezaji ukiwa mpya, maana kwa Simba, maana kuna kitu ambacho kinahitajika, kwa maana ukisajiliwa tu tayari magazeti, vyombo vya habari vinakuzungumzia wewe, kuna kitu fulani unakipata kichwani. Ukija tu siku ya kwanza mazoezini unasikia ile joto joto la timu iliyopo. Lakini vile vile kitu kikubwa ambacho kipo kwa Simba, haya matamasha ya Simba Day yanafanya kufungua sasa mchezaji kujua sasa yuko sehemu gani na hii timu ya aina gani na inatakiwa kufanya kitu gani, ndio kile kitu ambacho kinaendelezwa.
Mwalimu jana wakati wa mahojiano na waandishi wa habari amesema hii timu inastahili kubeba ubingwa kabisa wa kombe la shirikisho. Unaungana naye?
Naungana naye kwa sababu timu vizuri na ni vijana wanafanya kazi kubwa na wachezaji kujitoa na kufuata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu mpira hizo na vijana, mimi naamini kabisa kwamba wanafanya vizuri katika mashindano haya.
Inatoboa.
Inatoboa, inatoboa, inatoboa kwa sababu wana uwezo, wanafundishika, wanakwenda kwa spidi, wanacheza mpira ambao ni vijana ambao wanatakiwa wacheze mpira katika tasnia yetu ya hivi sasa hivi, kwa maana wazoefu wako wachache, lakini mpira walizo na vijana kutokana na spidi. Lakini pia mwalimu kaingia katika falsafa ya Simba na wachezaji waliokuwa nao na mpira wa spidi ambao unatakikana kwa Simba. Mimi naamini sasa atafanya vizuri, kuacha mambo mengine ambayo yapo pembeni, lakini naamini kabisa Simba iliyopo sasa hivi ni timu ambayo imeunganika, ni timu ambayo ina vijana wengi, ni timu ambayo ina matarajio makubwa sana kufanya vizuri. Kwa Tanzania tuna wapenzi wa Simba waweze kuwa wavumilivu kwa kile kitu ambacho kinatokea uwanjani, lakini tuwape support kubwa sana benchi la ufundi, tuwape support sana kubwa wachezaji kwa kuweza kufanikisha yale ambayo tunahitaji. Mimi naamini kabisa kama alivyosema mwalimu, na sisi tunamsupport, tupo nyuma yake kwamba tunahitaji iwe hivyo alivyosema, na naamini tutampa ushirikiano, watampa ushirikiano washabiki kwa kuweza kufanikisha kile ambacho tunahitajika, kwa sababu Simba sasa hivi haina sababu ya kuweza kuto kuingia finali katika mashindano haya.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.